Wengi tuliona vipande viwili vya madini ya Tanzanite vyenye thamani ya shilingi bilioni 2.2, lakini wengi hatufahamu vipande hivyo vya Tanzanite vilitokea wapi. Nazungumza kutoka eneo la Manta ambapo hapa ndipo ambapo kusanyiko la watu wengi wanafanya kazi kwa ajili ya kupambana ili kuweza kupata madini, na tumefika hapa kwa sababu moja. Moja, nataka kufahamu hayo madini yalipatikana wapi, lakini pia tupo na mtaalam wa miamba ambaye yeye ndiye ambaye anatoa ramani ya kuhakikisha kwamba ni sehemu gani ambapo madini haya ya Tanzanite yanapatikana. Lakini kingine pia tuko na mfadhili wa mgodi ambaye yeye ndo ambaye anatoa fedha katika kuhakikisha kwamba uchimbaji unaendelea. Lakini pia tuko na wapambanaji ambao wao kazi yao kubwa ni kuchimba, lakini wao mara nyingi huwa hawaonekani, lakini kazi yao kubwa ni kupambana kama unavyowaona katika kuhakikisha kwamba wanapata yale madini alafu baadaye yanaweza kutangazwa kama ambavyo inafanyika.
Kwa majina naitwa Michael Evans Ngongi. Kazi yangu kubwa ni underground geologist na mining director. Elimu yangu nimeipatia nchini Algeria kwenye chuo kimoja kinaitwa Tlemcen University ambapo nimesomea degree ya geoscience, ambayo hiyo degree inaniwezesha kutambua aina yoyote ya madini ambayo yanapatikana ardhini. Yaani kwa kifupi nadili na miamba, iwe mafuta, iwe gesi, iwe madini ya vito, iwe industrial minerals, zote ni uelewa ambao tunaupata general, ambao tunakuja sasa tunautumia huku kutafuta haya ambayo tunayatafuta. Toka nilivyomaliza chuo mpaka sasa hivi nimeweza kufanya kazi kwa muda wa miaka 6. Kwa hiyo nina uzoefu wa miaka 6 mpaka sasa katika ile eneo la Mererani. Lakini pia nilipata uzoefu mdogo mdogo katika viwanda mbalimbali kama kile kiwanda cha Wajerumani cha NAF Company ambacho kinatumika kutengeneza hizi gypsum boards. Huu mgodi tumeukuta tayari ulikuwa umeshaenda zaidi ya mita 300, ambapo huu mgodi ulikuwa umeshachimbwa takriban miaka 15 bila kuwa na uzalishaji. Lakini mkurugenzi au mwekezaji alipewa fursa ya kuja kuangalia huu mgodi aone kama anaweza akawekeza hela yake hapa ili aweze kupata hayo madini. Lakini yeye aliamua kutumia wataalamu kuja kuangalia ile huu mgodi, kuzama mpaka huku chini, kuja underground kuangalia huu mgodi, kuona je, ni kweli akiweka hela yake hapa kweli atapata return. Basi aliweza kuniita na mimi nikaja nikaangalia huu mgodi ambapo nilizunguka maeneo mbalimbali, nikafanya structuring, nikachora michoro yangu na nikaangalia possibilities, nikaenda nikampelekea taarifa kwamba hapa kwa kweli ukiweka hela basi utapata return nzuri, na ndipo alipoamua sasa kuja kufanya mining. Kwa hiyo sisi toka tuje hapa tuna takribani tulifanya kazi kama miezi 8 ndio tukapata return ya madini. Na ukiangalia ni muda mfupi sana wa miezi 8 tofauti na muda wa miaka 15. Hii ni kutokana kwamba kuna utofauti kwamba kipindi cha nyuma hawakutumia wataalamu, walikuwa wanajiongoza wenyewe, lakini kipindi cha sasa hivi wanatumia wataalamu, ambao kazi ya wataalamu wanapokuwa chini anaangalia zile indication au mwamba unavyobadilika badilika na kujua ni wapi anaweza akapata Tanzanite. Ndio maana unaona tumetoka huko tumekunja kunja kona mpaka tumefika ili eneo. Ili eneo ndio ambao liliweza kutoa hizo Tanzanite ambazo mmeziona ambazo ni kubwa. Kwa kazi ya mtaalamu ni kutuwezesha kufika ile eneo ambao ni sahihi ambao unaweza ukapata hayo madini ya Tanzanite. Ugali bado upo, nadhani baada ya kupata hiyo fezi ya kwanza ya hayo madini, hapa tuliposimama bado tuna mwamba ambao umekaa vizuri, na kama tunavyojua kwamba madini haya yanapatikana katika matumbo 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 ambao kwa Kiingereza tunaita buddings, na yanapatikana katika mikunjo ambao kwa Kiingereza tunaita folds. Sasa hapa tuliposimama tayari geologist ameshatuelekeza, tumeshafika kwenye folds. Kwa hiyo tunaendelea kuichimba hii folds mpaka hapo ambapo itafikia hali ambayo itawezesha hizo Tanzanite kutokea kwa mara ya pili tena. Hapo nyuma tulikuwa tuna mwamba wa kawaida sana, na kama nilivyosema kwamba kazi ya mtaalamu ni kuangalia ule mwamba unavyokuwa unabadilika kijiolojia na kuweza kutambua ni wapi akiendelea atapata madini ya Tanzanite. Basi na kutokana na utaalamu huo huo ndio uliotuongoza mpaka tukafika sasa katika mwamba Ambao unakuwa una sifa za kutoa Tanzanite, ambao mwamba ambao una sifa ya kutoa Tanzanite ndio kama hivyo nakwambia, unakuwa una matumbo matumbo au buddings au hizo fold. Sasa sisi tulianza kupata hayo matumbo matumbo ambao huo mwamba unakuwa kama umeoza. Huko nyuma unakuwa upati mwamba ambao kama umeoza, unakuwa umeoza kiasi kwamba unatengeneza texture inayokuwa kama sugary texture, inakuwa kama sugary texture ambao kwa Kiswahili cha wana Apollo hapo anasema jabali la sukari. Sasa ndani ya hilo jabali la sukari ndipo tunapokuta kwamba Tanzanite zinafanyika na ndipo tunapotoa Tanzanite. Sasa kutokana na kitalu cha Kawishe alikokipata, ilibidi sasa tukate unit nyingine za miamba ili kuja kufika kwenye huu mwamba wa uzalishaji.
Mi naitwa Gaspar Hangaya, ni mwekezaji hapa, ndio tunaita mfadhili. Ni kweli nilivyopata fursa ya kutaka kuwekeza hapa, nilimtumia mtaalamu, nikamwambia hebu angalia kama kuna kitu ambacho unaona tunaweza tukafanya, kwa sababu mimi na historia naye, nilishafanya naye kazi kidogo. Nilikuwaga nafanya naye kazi, namjua uwezo wake, nikamwambia hebu angalia tuna nini tunaweza tukafanya, kama hizi hela zitarudi au nisiweke. Akaja akafuatilia, akafanya alichokuwa anafanya, alichoelezea, akaniambia hapa, akaniletea ripoti kwamba kuna uwezo wa kupata kile ambacho tunakitafuta, mgodi umekaa vizuri, tunaweza tukauboresha tu kidogo, kazi ikafanyika. Kwa hiyo nilichokifanya nilimwambia basi okay, tuingie mkataba tufanye kazi. Kwa hiyo tukaingia tukaamua kufanya kazi kama hivi mnavyoiona, na matokeo mmeyaona, ilirudisha fedha, na sasa ndo kama hivi mambo yanavyoenda. Mkiangalia huu mwamba ni mgumu, very hard rock, unatakiwa ulipukiliwe na baruti ili kutengeneza huu udongo na tuendelee kusogea. Kuna viroba, kuna chakula cha wafanyakazi, kuna matibabu, kuna usafiri wa magari mmeona pale juu, kuna maji, kuna vitu vingi. Umeme tunatumia umeme mwingi sana sana kwa umeme. Kwa hiyo vitu vyote hivyo vinatakiwa viende sawa, kwa sababu ili viende sawa lazima gharama zitumike. Tuna watu kama 130 ambao ndo active wako kazini, na hapa mmekuta hii ni shift moja, kuna shift mbili, ya usiku na ya mchana. Hapa mmekutana na moja hii ya mchana, baadaye kuna nyingine inaingia. Kuna mafundi, kuna jumlisha mafundi, kuna walinzi, kuna wapishi, kuna viongozi wengine, yani wako watu wa aina mbalimbali, na kila mtu ana kitengo chake, anafanya kazi yake kama vile mlivyowakuta. Kwa mimi kama mwekezaji nitaomba, kwa mfano kuna issue hizi za finance, issue za kuwezeshana. Sisi ambao tunachimba kwenye migodi midogo mara nyingi sana kwa migodi midogo hatuwezi kupewa hata mkopo, lakini au tuseme hela fulani fungu la kusaidia katika kwenda, lakini kama serikali inaweza kusaidia ili pia tufanye. Kuna vitu vingi nikiviangalia mimi naona bado tunavihitaji, lakini as far kwa sababu tumeanza kuzalisha, tutaviboresha tu hivyo, lakini mwanzoni. Afu pia kitu kingine ni kuwawezesha hawa wataalamu wawe wengi. Kuna watu wanaohitaji, asiwe ni mmoja au wawili, waende nchi mbalimbali, kama amesema chuo alichosoma, at least kuwa kuna uwezo wa vijana wanaotoka wanaenda chuo wapelekwe sehemu kama hizo wasome, ili waje watusaidie sisi ambao tunachimba. Kuna kipindi kweli kama mwaka kabla hajatoa mwezi mmoja, marafiki zangu wa karibu wanajua kulikuwa kuna hali ngumu, lakini wafanyakazi au watu wengine waliozunguka siwezi kuwaambia. Hiyo inakuwa ni riski niliochukua mimi mwenyewe kwamba nimefanyaje. Yaani nahangaika kupata hela kwa sababu nilikuwa naamini pia ninachokifanya, naamini utaalamu uliopo, kwa sababu mimi naelewa uchimbaji na utaalamu uliopo. Lakini yote ya yote tunarudisha sifa kwa Mwenyezi Mungu kwamba wakati mwingine unakuwa kwenye wakati mgumu sana, ni kama giza limekuwa kali, ina maana asubuhi kuna karibia. Kiukweli kabla wiki tatu kabla ilikuwa ngumu, lakini ilitokea baadhi ya vitu, nikajikuta tu kuna hata watu wanakushika mkono wanakwambia endelea, usikate tamaa, lakini mwisho wa siku Mungu akabariki. Utaratibu wetu tunaweka vizuri kabisa, wanahusika katika mchakato wa madini yanapopatikana, na pia katika hili tuliwaambia asilimia zipo za kwao, na hela inapoingia tu watagawanywa, kila mtu atapata kitu chake.
Ambacho nadhani kitamsaidia kwenye maisha. Japo wenyewe ni watu ambao unaona wanafanya kazi kwa moyo, kwa sababu unaona mwamba ulivyo. Huu mwamba ni mzuri na wao geologist ameshawaelewesha. Kwa hiyo pia wanajua huko mbeleni tunavyozidi kwenda wanabadilisha maisha.
Mimi naitwa Rafael Mtui, ni mmoja wapo wa wafanyakazi katika kampuni hii. Kama kawaida tulifuata baruti ama tulikuja mgodini kama siku nyingine yoyote, na kwa sababu tulikuwa kwenye eneo ambalo lilikuwa na dalili nyingi za kutoa madini, tulikuja kama kawaida, na pale mwishoni, dakika za mwisho tukagundua hiyo budini ambayo mtaalamu alikuwa anasema ile ni korongo. Kwa hiyo tukalipiga, tukalifungua, lilikuwa ni uwazi mkubwa sana. Kwa hiyo ndani yake tukaanza kutoa vile vipande, ilikuwa ni very awesome, ni kitu cha kufurahisha sana ile.